Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna. Tanasha Donna bana, location hapa ikiwa ni Indonesia, lakini ameweza kuposti picha yake safi kabisa akiwa kwenye muonekano na umbo lake lile zuri kabisa likiwa linaonekana, lakini hakuishia kuposti picha hii, akaposti video mbalimbali akiendelea kuenjoy maisha huko Indonesia. Sasa baada ya kuposti picha hizo na video hiyo, amekuja akaandika moja ya caption safi kabisa akisema kwamba mwanamke wa mtu huko mbali, mwanamke wa mtu akiwa huko mbali Indonesia, mwanamke wa Diamond Platnumz, mwanamke sijui wa nani akiwa huko mbali Indonesia akiendelea kuenjoy maisha. Sasa walimwengu na wao baada ya Tanasha Donna kuweza kuposti video hiyo ambayo unaitazama hapo, wamekuja wakaandika maoni yao, huku wengine wakisema kwamba Diamond sijui alilogwa. Huyu hapa kama huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond atakuwa alilogwa na Zuchu. Ameachaje pisi kama hii? Diamond Platnumz atakuwa alilogwa na Zuchu, ameachaje pisi kama hii? Lakini huyu akasema kwamba inapaswa akapimwa akili, huenda walioko Milembe ni wazima, yeye yupo huku ni mgonjwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba uko na shida jamani, siaminigi hata mimi, huwa najiuliza maswali mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akamtag Diamond Platnumz akasema kwamba alikula nyama nzuri, akaweka emoji za kucheka. Wacha tu niseme wakubwa wanafaidi jamani, alikula nyama nzuri. Acha tu niseme, unaambiwa wakubwa wanafaidi kinomanoma. Lakini huyu hapa akasema kwamba muonekano wa bandia jamani huu. Lakini huyu akasema kwamba huyu twin wake ni nani jamani? Twins wake ni nani? Yani pacha wake ni nani? Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu mtoto nyie. Lakini huyu hapa my lady Tanasha Donna, hakika wewe ni mrembo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kiumbe mzuri mwenye moyo wa dhahabu. Kiumbe mzuri mwenye moyo wa dhahabu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakika inapaswa umzalie tena Diamond Platnumz ili uweze kumtolea kopi nyingine jamani, make sio kwa uzuri huu jamani. Lakini huyu hapa nyie hivi Diamond alilogwa na nani? Mashallah, mashallah, huyu mwanamke ni mrembo kweli kweli jamani. Nyie, Diamond Platnumz alilogwa na nani? Mashallah, huyu mwanamke ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema we nawe kwa alhamdulillah na Sheikh Mansuri huwa simuelewi kabisa, kwa nini alikuacha au kuna tatizo gani? Hauwezi kujua, tusijaji sana ya watu, huenda kutakuwa na tatizo, lakini kama hakuna tatizo huyu jamaa inapaswa akapimwe. Lakini huyu hapa akasema da, huyu demu wake nani jamani? Huyu demu wake nani jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hakika wewe ni mrembo kati ya warembo. Hakika wewe ni mrembo kati ya warembo. Lakini huyu hapa akasema OMG Tanasha, you are everything. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mambo vipi ndugu zangu, na kukaribisha katika ukurasa wangu uweze kusoma hadithi da tangazo hili. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, I'm looking sexy my dear, I love you so much and the good luck. Lakini huyu hapa akasema kwamba non, hakika wewe ni mzuri. Lakini huyu hapa akasema African beauty. Oh, African beauty. Lakini huyu akasema kwamba Fantana is Diamond Platnumz woman is South Africa, just remind you.
Lakini huyu hapa akasema kwamba BLF woman. Lakini huyu akasema kwamba wamesemaje Watanzania, wanasemaje Watanzania, tunakuona jiheshimu, tunakuomba jiheshimu. Wabongo wanasema wanakuomba ujiheshimu. Enjoy your time sweetheart. Enjoy your time sweetheart. Lakini hapa sex in BLF woman Tanasha Donna. Lakini huyu akasema kwamba I'm in love with your dressing itch. Lakini huyu hapa BLF keep the coming. Lakini huyu hapa Diamond alifaidi jamani. Tanasha, hakika we ni mrembo, mbona kimya sana, tunamisi kazi zako wewe. Unaambiwa mbona kimya sana, watu wanamisi kazi zako. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond anapata dabo leo. Kuna daktari alisema ulihepa na hanga zake. Lakini huyu hapa akasema my one in million, my one in million. Lakini huyu hapa akasema bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Da, tangazo I love you always baby girl. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda na nitazidi kukupenda kila siku, nakupenda na nitazidi kukupenda kila ukuchao leo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.